إنما الأعمال بالنيات.
Ayuha al-ikhwatu al-kiram, baada ya kumshukuru Allah subhanahu jalla wa ala kwa neema zake za dhahiri na neema zake zilizofichana, neema zake kubwa kubwa na neema zake ndogo ndogo tunazoziona na ambazo hatuzioni. Tunashukuru kadhalika Allah subhanahu miongoni mwa neema zake hizo kwa kwamba ametupa fursa nyingine tena, walillahi alhamd, kukutana katika vikao hivi vya kukumbushana mauidha ya Allah subhanahu wa ta'ala na kusoma kitabu chake na kufaidika na maneno matukufu ya Allah subhanahu jalla fi ula. Mwanzo wa sura hii inaanza na viapo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anatumia viapo kuapa juu ya jambo fulani ambalo analitaja, na baada ya viapo kumaliza anaingia katika viapo vingine, anamaliza viapo vingine vya pili, anaingia katika viapo vingine vya tatu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameapa katika sura hii viapo mara tatu, na kila mara kuna viapo mbalimbali ndani yake, ili kuthibitisha hili ambalo Allah azza wa jalla amelileta katika sura Qaf, na anaendelea kulisisitiza na kulitilia nguvu katika sura Adh-Dhariyat. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anaingia katika maksadi ya pili ya sura hii ambayo ni kueleza qisas, ambayo ndani ya visa hivi mna ibra, na malengo ya hivi qisas ni kuleta ibra kwa mwanadamu, wale waliokadhibisha al-ba'thi wan-nushur wal-hisab, wale waliokanusha yaumuddin, yaumul jazaa wal-hisab, wapate kuwa na mazingatio ya kwamba kama hivi mlivyokanusha, msione kwamba Allah azza wa jalla atawacheni hivi, kwa sababu kabla yenu wametangulia watu ambao wamekanusha vile vile, walikanusha yaumuddin, walikanusha kwamba hamna yaumul hisab, na walidai ya kwamba sisi pia kadhalika tukishakufa hakuna atakayeweza kutufufua. Allah azza wa jalla akataja baadhi ya umam na mitume wao waliokadhibishwa, akataja aina ya umma tano ndani ya sura Adh-Dhariyat. Akamaliza Allah subhanahu wa ta'ala sura hii kwa kuonesha uwezo wake na nguvu zake juu ya mwanadamu, na kwamba yeye ni mwenye uwezo wa kufanya lile atakalo subhanahu wa ta'ala, na kwa lile analotaka kulifanya jalla wa ala subhanahu biqudratihi wa mashiatihi subhanahu, hakuna ambaye aweza kulirudisha. Kwa hivyo kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kwa viapo. Anaapia hivi vitu vifuatavyo. Anasema subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, wadhariyati dharwa falhamilati wiqra faljariyati yusra falmuqassimati amra. Hivi ni viapo vinne. Anachokea pia Allah subhanahu wa ta'ala, innama tu'aduna la sadiq wa inna ad-dina lawaqi. Hii ndio inaitwa jawabu al-qasam au al-muqsam alayhi. Kwa hivyo kwanza Allah azza wa jalla anafungua sura hii kama kule nyuma katika sura Qaf. Ameanza kuapa kadhalika Qaf wal Qur'an al-Majid, wao ni wao al-qasam. Al-Qur'an huwa al-muqsami bihi, al-muqsami alayhi au jawabu al-qasam ndio inakuja baadaye. Hapa napo kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kwa utaratibu ule ule kama ilivyo ndani ya Qur'an. Wadhariyati dharwa, al-qasam al-awwal, falhamilati wiqran, qasam ya pili, faljariyati yusran, qasam ya tatu, falmuqassimati amra, hiyo ni qasam ya nne. Kabla ya kuingia katika kufasiri hizi qasam na nini maana yake, kwanza tunachukua faida inayohusiana na ilmu ya qasam ndani ya Qur'ani tukufu, faida inayohusiana na viapo ndani ya Qur'ani tukufu. Subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an viapo alivyoviapia vinagawanyika vigawanyo viwili au sehemu mbili, kuzingatia almuqsami bihi, Yani kwa kuangalia almuqsami bihi tunakuta kwamba alivyoviapia Allah subhanahu wa ta'ala ni vitu aina mbili, au ni mambo aina mbili, au vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ni alqasam bidhatihi subhanahu wa ta'ala wa sifatihi, ni kuapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia dhati yake yeye mwenyewe au sifa zake. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Na sehemu ya pili ya viapo kuzingatia almuqsam bihi huwa alqasam bimakhluqatihi subhanahu, ni kuapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutumia vile alivyoviumba au maumbile yake au viumbe vyake subhanahu jalla wa ala. Kwa kuzingatia dhatihi subhana, dhati yake yeye jalla wa ala, kunatokea malengo mawili. Lengo la kwanza ni bayanu azamatillah jalla wa ala, lengo na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuapa kutumia dhati yake yeye mwenyewe. Kwa mfano, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Fala wa rabbika, wao ni wao alqasam, rabbika almuqsam bihi majrur wa alamatu jarrihi alkasra, kwa sababu ni muqsam bihi. Kadhalika katika sura hii tulionayo, sura Adh-Dhariyat, Allah subhanahu wa ta'ala aqsama bi nafsihi subhanahu jalla wa ala, fa wa rabbi as-samai wal ard innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Fa wa rabbi, na apa kwa Rabbi Mola wa mbingu na ardhi. Hiyo ni qasam bidhatihi subhana jalla wa ala. Na linapokuja qasam kutumia dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa lengo linaelekea katika almuqsami bihi zaidi ya almuqsami alayhi, kwa sababu lengo hapa ni kubwa zaidi, ambalo ni bayanu azamati llahi subhanahu jalla wa ala, ni kubainisha utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inapotokea kadhalika alqasam bisifatihi subhana, kuapa kutumia sifa zake jalla wa ala, kadhalika tunapata lengo na faida mbili. Faida ya kwanza ni bayanu al'azama, kubainisha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na pili kubainisha kadhalika sharaf almuqsami bihi, utukufu wa kile kilichoapiwa, nazo ni sifa zake subhanahu wa ta'ala, kama vile alivyosema alhaq tabaraka wa ta'ala wal Qur'anil Majid katika surati Qaf. Qaf wal Qur'anil Majid, Yasin wal Qur'ani al-Hakim. Kwa hivyo unapoona wal Qur'an, Qur'ani ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kilichobeba ndani yake maneno yake, na maneno ya Allah azza wa jalla sifatun min sifatihi tabaraka wa ta'ala jalla wa ala ghair makhluqa. Kwa hivyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yake ni sifa zake, na sifa zake anapozia pia Allah subhanahu wa ta'ala sifa yake yoyote ile, inakuwa lengo ni bayanu al-azama na bayanu sharafihi au sharafi al-muqsam bihi. Ndio maana tunaona utukufu na sharaf ya Qur'ani tukufu na azama ya Qur'ani tukufu. Sehemu ya pili ya qasam ni alqasamu bimakhluqati, ni kuapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutumia makhluqat, yani kutaja viumbe vyake Allah subhanahu na pia viumbe vyake, na hii ipo kwa Allah subhanahu jalla wa ala peke yake. Nafasi hii na kufanya hivi kuapa kwa viumbe ni jambo ambalo Allah jalla jalla fi ula subhana peke yake ndiye aliye au anayestahiki kufanya hivyo. Hakuna mwanadamu anayestahiki au anayefaa kuapa kwa kiumbe chochote cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu haruhusiwi kuapa kwa malaika wala kuapa kwa mitume wala kuapa kwa jambo lolote alilolea pia Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa viumbe vyake alivyoviumba. Nafasi hiyo na haki hiyo anayo Allah subhanahu peke yake, kwa sababu yeye ndiye al-Khaliq, yeye ndiye muumba, anaweza kuapia lolote lile ambalo ameliumba.
Makhluqati Allah subhanahu jalla wa ala. Allah subhanahu anapoapia viumbe vyake, malengo yanakuwa ni mawili. Lengo la kwanza ni kubainisha almanfaa walmaslaha almutaalliqa bilmuqsami bihi, ni kubainisha maslahi na manufaa yaliyomo katika yale yanayoapiwa, kabla ya kubainisha manufaa yaliyomo katika yale yanayoapiwa juu yake. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anataja manufaa na maslaha na umuhimu ya yale anayoyaapia, ili isifahamike au isije ikapita katika dhana ya mwanadamu Muislamu anaposoma Qur'an kwamba labda Allah azza wa jalla anaapa hovyo hovyo tu hivi. Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala idha aqsama fa innahu la yuqsimu illa ala amrin dhi ahamiyatin wa illa ala amrin dhi maslahatin baligha. Allah haapii jambo isipokuwa ndani ya jambo lile mna manufaa makubwa na maslaha kwa mwanadamu. Sasa anamtaka mwanadamu kwanza azingatie lile aliloliapia Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajafika katika kule alikokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, almuqsami alayhi au jawabu alqasami, yale anayoyapia ni mambo gani? Hilo lengo la kwanza. Na katika lengo hili kuna aina mbili za almuqsami bihi. Aina ya kwanza ni almuqsami bihi min makhluqatihi samawiyya, miongoni yale anayoyaapia Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake, miongoni mwa viumbe vyake vya mbinguni. Na aina ya pili au sehemu ya pili ni almuqsami bihi min makhluqatihi al-ardhiyya, ni yale anayoyaapia Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa viumbe vyake vya ardhi. Kwa hivyo Allah jalla jalaluhu anamtaka mwanadamu kwanza atanabba juu ya ile qasam, ile qasam yenyewe tu peke yake, maana Allah azza wa jalla hapi isipokuwa juu ya jambo ambalo lina manufaa na lina maslaha na lina umuhimu kwa Muislamu au kwa mwanadamu yote kwa jumla. Min makhluqatihi samawiyya wa min makhluqatihi al-ardhiyya. Allah azza wa jalla anapotuambia washamsi wa duhaha, hivi ni viumbe vya angani, viumbe vya mbinguni. Washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samaa wama banaha. Hadhihi aqsam kulluha bimakhluqatin samawiyya. Mwanadamu anafaa kutaamal hivi Allah subhanahu wa ta'ala ameviapia hivi viumbe hivyo hovyo tu, yani ametaja tu wa samaa, ametaja tu wa shams, ametaja tu wal qamar. Hapana, pana malengo muhimu, pana hidayah, pana maqsad. Wal maqsad huwa da'watu qari al-Quran, da'watu al-muslim lian yata'ammal fima aqsama Allah subhanahu wa ta'ala bih min al-ahamiyati wal maslaha. Ni kumwita Muislamu azingatie kwanza kile alichokiapia Allah subhanahu wa ta'ala kina umuhimu naye, ndio maana Allah azza wa jalla akakiapia. Leo tizama manufaa yaliyomo katika jua, tizama manufaa yaliyomo katika mwezi, tizama manufaa yaliyomo katika anga, katika mbingu na katika viumbe vyote ambavyo Allah azza wa jalla ameviweka angani na ameviweka mbinguni, na akaviapia vyote au vingi katika vile alivyoviumba mbinguni Allah subhanahu wa ta'ala akaviapia, ili atuoneshe umuhimu wa hivi viumbe vyake subhana. Tusivichukue for granted, tusichukue viumbe hivi kwamba vipo tu. Hapana, vimeumbwa kwa maslahi ya mwanadamu. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidhiya. Mnaonaje enyi wanadamu, lau kama Allah azza wa jalla angejalia maisha yenu yakawa ni usiku tu kuendelea, hamna mchana. Man ilahun ghayru Allah, nani mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yatikum bidhiya, atakayewaleteni mwangaza. Sasa hizi tunasema tuko katika mchana. Huu mchana umetoka wapi? Umetokana na jua.
Nani amelileta lile jua? Limekuja tu hivi hivi? Hapana. Ndio maana Allah azza wa jalla akwambia wa shamsi, na ili akupe tambii ya faida ya shams, mbele yake anakuambia wan nahari idha jallaha, kwa sababu nahar inatokamana na shams. Na ili akupe tambii ya umuhimu wa qamar, akwambia mbeleni wal laili idha yakhshaha. Da'watu almuslim ila at-ta'ammul, ni kumwita muislamu apate kuwa na taamuli ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, umuhimu wake nini? Hivyo ni viumbe vya mbinguni na angani. Ukija katika almuqsami bihi min makhluqatihi al-ardhiyya, kadhalika kuna manufaa mengi sana. Allah azza wa jalla anatuambia watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Hivi ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala vya ardhini. Tin ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni aina ya matunda. Allah azza wa jalla amejalia matunda haya yanamea kwa wingi katika sehemu fulani za miji. Ametaja tu hivi hivi watin, au kuna malengo maalum ndani ya hii qasam bihi au almuqsam bihi? Naam, kuna malengo, kuna hidayat na kuna maqasid. Moja katika maqasid ni taammul ni'mati llahi azza wa jalla fi hadhihi thamara, na hiyo ikiwa ni ishara ya kumwita Muislamu na kumlingania katika kuelewa neema za Allah subhanahu wa ta'ala aliyomuumbia juu ya matunda mengine yote, wala sio matunda ya tini peke yake. Hilo ni lengo la kuapia Allah subhanahu wa ta'ala kutumia au juu ya makhluqatihi al-ardhiyya. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika ana kiapo chengine juu ya kiumbe chake, lakini ni kiumbe kimoja ambacho lengo lake kiumbe hiki anakitaja kwa ajili ya kubainisha sharaf. Kwa hivyo malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutumia viumbe vyake kuviapia ni malengo mawili. Lengo la kwanza ni da'watul muslimi ila ta'ammuli ni'amillahi azza wa jalla fi makhluqatihi, ili mwanadamu apate kutambua almanfa'a wal maslaha almurtabita bihadhihi almakhluqat allati aqsama Allahu azza wa jalla biha. Kishatambua hilo, kadhalika kuna kiumbe chengine ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakitumia kukiapia kadhalika, lakini lengo sio maslaha na manfaa peke yake, bali ni kuonesha sharaf ya hicho kiumbe alichokiapia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kiumbe hiki ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahu jalla wa ala katika Qur'an ameapa kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Lengo na madhumuni na hikma ni bayanu sharafi maqami an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kubainisha sharaf ya maqam na cheo cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Akatwambia al-Haqq tabaraka wa taala, la'amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun. La'amruk, ma maana la'amruk? Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anaapa kwa umri wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anaapa kwa maisha ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, ili abainishe sharaf na manzila, pamoja na kubainisha kadhalika manafii na maslah ya kuumbwa kwa Mtume Muhammadin au kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ardhi hii. Kwa utangulizi huu ambao tumeutaja, tumeweza kujua mpaka kufikia hapa kwa mukhtasari masala yanayofungamana na aqsam al-Quran au viapo vya Quran. Tumejua kwa mukhtasar ya kwamba katika Qur'ani kuna viapo mbalimbali na kuna kiapo kwa kutumia dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe na lengo lake nini, au kutumia sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala na lengo lake nini, na kadhalika kuna kiapo ndani ya Qur'ani kutumia viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala na aina ya viumbe hivyo anavyoviapia jalla wa ala subhanahu, na kadhalika malengo yake nini. Hayo yote tumekwisha kuyajua. Sasa tukishajua utangulizi huu, tutaweza kuingia kwa usahali sasa kuelewa viapo vilivyokuja katika mwanzo sura hii wa Dhariyat, na tuweze kadhalika kwa urahisi Na usahali kuelewa malengo na madhumuni ya viapo hivi vya Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii. Al-Haqq tabaraka wa ta'ala atuambia katika aya ya kwanza, wadhariyati dharwa, wadhariyati dharwa, na apa kwa dhariyat. Na dhariyat ni jamu ya dharia, na dharia katika kauli ya wengi wengi sana min ulama at-tafsir, unaweza kusema jumhur at-tafsir au aktharu al-mufassirin, maana ya dharia ni upepo. Kwa hivyo dhariyat ni pepo, dharwa ni masdari, na inaweza kuwa ni hali. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya kwanza anafungua sura hii kwa kiapo cha kwanza ambacho maana yake ni kwamba anaapa kwa upepo pale unapopiga ule upepo na unapovuma. Unapovuma ule upepo unapita ukiwa umebeba ule upepo yale yanayobebwa na upepo kawaida. Tulipokuwa tunazungumza masala ya qasam, viapo vya Qur'an tukufu, tumeeleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haapii jambo isipokuwa ndani yake mna ishara ya kueleza ahamia na kueleza umuhimu na kumtaka Muislamu ataamal makusudio ya ile almuqsami bihi. Na muqsami bihi inapokuwa ni makhluqati la azza wa jal, ndani yake mna manfaa na maslaha. Wanadamu anatakiwa taamali katika hii qasam. Allah azza wa jal ameyapia upepo. Yeye mna manfaa yote ya upepo, mna makusudio yote na una muhimu wote wa Allah subhanahu wa ta'ala kuishiria katika upepo, akautaja kwamba ndio muqsami bihi, ili atumie kiapo hiko afike katika almuqsami alayhi, abainishe ya kwamba yaum alqiyama ni haq, inma tu'aduna la sadiq. Anapitia katika hii barabara ya aqsam. Na qasam ya kwanza ni ar-riyah, ar-riyah adh-dhariya. Hii ni kumtaka mwanadamu kwanza atambue ya kwamba katika ardhi hii Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia kiumbe kinaitwa ar-riyah, ambayo ni upepo. Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ukiyasoma inakubainishia ya kwamba hakika upepo alioumba Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake mna manufaa tofauti tofauti na mna manufaa mbalimbali. Miongoni mwa manufaa yaliyokuja katika upepo ndani ya Qur'an, wala tusiende mbali sana tukaanza kukagua, maana maudhui haya tukisema tutazama zaidi ndani, tuanze kuyachambua, tuingie katika elimu ambayo Allah azza wa jalla amempa mwanadamu na akamsomesha mwanadamu miongoni mwa elimu za science. Hii ni elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala akampa mwanadamu, sio elimu ya mwanadamu, ni elimu ya Allah akamfundisha mwanadamu. Kisha baada ya kumfundisha elimu hiyo akamwambia wama utitum min alilmi illa qalila. Hiyo elimu ambayo wanadamu mmepewa bado ni elimu ndogo sana katika elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii elimu yote alionayo mwanadamu ya kuweza kuelewa maumbile yanayomzingira mwanadamu, ya kuweza kuelewa mazingira anayoishi ndani yake mwanadamu huyu, na akaweza kufika paka mwezini akarudi, akaweza kuelewa anga, akaweza kuelewa yaliyomo chini ya ardhi na yaliyomo chini ya bahari, na kuweza kujua baadhi ya viumbe vingi ambavyo alikuwa havijui mwanadamu. Yote elimu hii Allah subhanahu wa ta'ala amwambia bado ni elimu ndogo sana. Wama utitum min alilmi illa qalila allama al-insana ma lam ya'lam. Yote ni elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapoitazama Qur'an inatupa ishara ya kwamba hakika upepo alioumba Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake mna manufaa mengi. Miongoni mwa manufaa yaliyokuja ya upepo ndani ya Qur'an ni upepo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameziita ar-riyah al-mubashirat. Sasa ili tuelewe malengo na makusudio na mafungamano ya kutajwa kwa riyah katika aya hii, inabidi tufanye jaula ya Qur'ani tuelewe anwa'u riyah, aina za pepo ndani ya Qur'ani, tena pepo zilizo na manufaa. Maana ndani ya Qur'ani kadhalika kuna pepo ambazo hazina manufaa.
Zinakuja zinaitwa ni pepo za adhabu, au ukitaka unasema upepo wa adhabu. Kwa tushike hii kwanza, upepo wa manufaa, maana ndio aliyoyaapia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa upepo wa kwanza unaitwa ar-riyah al-mubashirat, pepo ambazo zinakuja kwa bishara. Wa min ayatihi an yursila ar-riyaha mubashiratin, na miongoni mwa alama zake ya kwamba yeye Jalla wa Ala ndiye muumba na yeye subhanahu wa ta'ala ndiye wa pekee anayestahiki kuabudiwa. Ar-riyah ni hizi pepo anazozileta Allah azza wa jalla, zikawa zinapuma, zikawa zinavuma katika ardhi kwenda huku na kule. Mubashiratin, hizi pepo zinakuja kwa lengo, na lengo lenyewe ni kumbashiria mwanadamu. Kumbashiria kitu gani? Kumbashiria nini? Madha tubashiru? Ha? Ahsant, tubashiruhu bi rahmatillahi azza wa jalla. Hizi pepo zinakuja kumbashiria mwanadamu rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu alladhi yursilu riyaha bushran baina yaday rahmati. Allah azza wa jalla ndiye anayetuma ule upepo au zile pepo zinakuja kuleta bishara baina yaday rahmati, kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala kuleta rehma zake. Rehma yake Allah subhanahu katika aya hizi ni maji ya mvua yanayoteremka kutoka mbinguni. Hii ni rehma kubwa sana ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, kwa sababu kupitia kwa rahma hiyo ndiyo mwanadamu anaweza kupata uhai, uhai unaotokamana na vile vyakula ambavyo ndio vinakuwa ni sababu ya uhai wake. Ndio wakati mwingine Allah subhana badala ya kutaja kwamba anateremsha mvua kutoka mbinguni, anataja moja kwa moja kwamba anateremsha riziki kutoka mbinguni. Wewe ukashangaa ukaanza kujiuliza, hii ni riziki gani kutoka mbinguni? Ni manna wa salwa? Hapana, sio manna wa salwa. Hii ni haya ni maji, maji ya mvua. Allah subhanahu wa ta'ala akayaita riziki bi'tibari ma sayakun, bi'tibari ma yaulu ilayhi alma, kuzingatia kwamba yale maji ndio yanakuwa ni sababu ya mwanadamu kupata riziki yake. Wama anzala minas samai min rizqin fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyateremsha kutoka mbinguni kutokamana na riziki. Riziki kutoka mbinguni ni riziki ya mvua. Wa fi samai rizqukum wama tu'adun, na juu mbinguni mna riziki yenu na yale mlioahidiwa. Riziki yetu iko mbinguni. Vipi riziki yetu iko mbinguni? Ndio maana hii ambayo tumehitaji. Allah subhanahu wa ta'ala kutoka mbinguni ndipo anapoteremsha mvua, na mvua ile ndiyo riziki ya mwanadamu. Lau maji yale Allah azza wa jalla atayazuia, hakutokuwa na maji ya aina yoyote duniani. Hakutokuwa na maji aina yoyote duniani. Maana anasema hivi kwa sababu hata haya maji yaliyoko duniani pia yanatokamana na yale maji ya mvua. Yanateremka ardhini, kuna yale ambayo yanakwenda chini ardhini yanahifadhiwa, na kuna yale ambayo yanabaki juu yanamfaa mwanadamu. Yote haya yametajwa ndani ya Qur'an. Kwa hivyo huu ni upepo ambao chanzo chake ndio inampelekea mwanadamu kunufaika na yale maji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayateremsha. Kwa hivyo faida ya kwanza ya upepo ambayo Muislamu anataamali, anapotaamali Qur'an, anapoizingatia Qur'an, anakuta kwamba kuna upepo unaitwa ar-riyah al-mubashirat. Pili, kuna huu upepo ambao sasa Allah azza wa jalla katika sura hii ameuita ar-riyah adh-dhariyat, upepo ambao unabeba na unachukua yale yaliyoko juu ya ardhi. Miongoni mwa vitu ambavyo ni hafifu, miongoni mwa vitu ambavyo kawaida vinabebwa na upepo, miongoni mwa vitu vinavyobebwa na upepo kawaida ni miti ambayo baada ya yale maji kuteremka yakaotesha mimea juu ya ardhi, mimea yakanawiri yakatoa mazao na matunda mbalimbali na nafaka mbalimbali nyingi ambazo ikawa ni riziki ya mwanadamu. Baada ile mimea imekwisha kumaliza kazi yake, umri wa mimea ushamalizika, kila mmea aliojalia Allah subhanahu wa ta'ala kunawiri, alafu mmea ule Unalala, unapevuka, mwishowe unageuka, unapinda, na baada ya kupinda unakauka, baada ya kukauka unakatika katika, unaoza. Hii ni ibra ya Allah subhanahu wa ta'ala, huitaja mara nyingi ndani ya Qur'an ili kumpa mwanadamu mazingatio, kumpa mwanadamu taswira ya dunia hii iko vipi, kwamba mwanadamu usihadaike na haya maisha ya kidunia. Maisha ya dunia mfano wake mzuri ni kama mfano wa mimea, vile Allah azza wa jalla anavyojalia ule mmea unapokuwa. Mbegu anayoipalilia yule mkulima, akaizika chini ya ardhi, akaiwekea maji, ikaota, mmea ukatoka, ukawa unanawiri, unapendeza kabisa. Yu'jibu zurraa liyaghidha bihimul kuffar, ukawafurahisha sana wale wakulima wanapoiona ile mimea inanawiri. Baada ya kunawiri ile mimea ikatoa matunda, ikatoa mazao, baadaye inapinda. Baada ya kupinda inageuka, inaoza, inakauka. Baada ya kukauka inakatika, inaanguka chini. Huu ni mfano wa maisha ya dunia. Maisha ya dunia nayo yako vile vile ambavyo Allah azza wa jalla amejalia sair an-nabat, amejalia marahil an-nabat min au mundhu zar'i al-budhur ila nihayati marahiliha, mpaka mwisho wa ile badhri ambayo yule mkulima anayoipanda. Vile vile mwanadamu alivyo, wewe umetokana na mbegu ile ile ambayo ule mmea ulivyowekewa. Ule mmea si asili yake ilikuwa ni mbegu. Mbegu ilichukuliwa ya mahindi au mbegu ya matunda, ikawekwa chini ya ardhi, ikawekwa maji, ikatoka mmea mzuri, ukanawiri, ukatoa mazao, ukapinda, ukakauka, ukaoza, ukaanguka chini, ukafa. Sasa wewe mwanadamu na maisha yako haya uko vile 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 vile, mbegu ukatoka, ukanawiri, ukawa ni mtu na nguvu zako, ukawa unakwenda mbio, ukatoa mazao, ukawa unafanya kazi. Mmea ulikuwa unakupa matunda, ulikuwa unakupa nafaka, na wewe mwanadamu unafanya kazi, unatoa mazao, unakuwa productive katika maisha, unazalisha katika ardhi faida mbalimbali kwa wale waliojaliwa kuleta faida katika dunia, kwa sababu kuna wanadamu wengine wameumbwa hawana faida, kama ambavyo kuna baadhi ya mimea pia nayo kadhalika inatoa miba, haina matunda, na kama ina matunda, matunda ni chungu, huwezi kuila. Vile vile kama mwanadamu, na wanadamu ambao ni kama miti ya mitende, ni kama miti ya tufaha, ni kama miti ya aina mbalimbali, wanaonufaisha wanadamu kwa ile matunda yao. Na kuna wanadamu wengine wana matunda lakini matunda chungu, na kuna wanadamu wengine hawana matunda kabisa, ni miba kama vile mmea. Sasa mfano huu ili tupate kuelewa, Allah subhanahu wa ta'ala vizuri akatueleza katika suratul Kahf. Akatuambiaje? Wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas sama' fakhtalata bihi nabatu al-ard fa asbaha hashiman tadhruhu. Hapo simama kidogo na ulitazame ili tamko kwa makini. Fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wadhariyati dharwa, tadhruhu ar-riyah wadhariyati dharwa. Linganisha uweze kuelewa maana yake ni. Kwa hivyo mfano wa maisha ya dunia Allah azza wa jalla ameyapiga katika aya moja tu peke yake. Wanazuoni wanasema kafa bi alhayati dunya haqara wa danaa, inatosheleza kwa maisha ya kidunia kwamba ni maisha ya duni na ni maisha ya chini yasiyokuwa na thamani, kwamba Allah azza wa jalla ameyapigia mfano katika Qur'ani kwa aya moja tu peke yake. Aya moja peke yake ameitumia Allah azza wa jalla kueleza mfano wa maisha ya dunia fi ayatin wahida, na aya hii haizidi hata mistari miwili au mitatu. Maana tusema aya moja, kuna aya safha nzima katika sura al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Hiyo aya inaanza mwanzo wa safha mpaka mwisho, aya moja.
Kwa hivyo nikisema aya moja haitoshi, niseme aya moja na mistari kadha miwili tu au mitatu peke yake. Ndiyo maisha ya dunia ameyapigia mfano Allah azza wa jalla fi satrai. Taamal ayuha al-insan, hebu kaa ufikirie, uyazingatie ya maneno, uelewe maana yake, kwamba Allah azza wa jalla akuelezea mfano wa maisha ya dunia fi satrai, alafu maisha haya wewe nakupeleka mbio. Kisha huyu aliyekutolea huu mfano katika wa maisha ya dunia katika mistari miwili, huna wakati naye, huna muda naye, wewe uko busy na haya maisha ya dunia ambayo yamepigiwa mfano katika mistari miwili peke yake, haizidi, au mistari mitatu ikizidi. Wadrib lahum mathala alhayati dunya, ukimaliza hiyo aya umemaliza mistari miwili peke yake au mitatu. Huo ndio mfano wa maisha ya dunia. Kamain, kama mfano wa maji, anzalnahu minas samaa, tumeyateremsha toka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatul ard, maji hayo yakaja yakakutana na mbegu na mazao na zar'i, mazao anayoyapalilia mwanadamu juu ya ardhi. Yale maji yalipokutana na yale mazao yakaota yakatoa mimea. Baada ya kutoa mimea, mimea ikakua, ikanawiri, ikazaa. Baada ya kuzaa ikapinda, baada ya kupinda ikakauka. Allah azza wa jalla anatoa kwa mukhtasari, hana haja maelezo marefu. Haya maelezo niliyoeleza yote hayamo katika aya. Akatupeleka moja kwa moja akatuambia fa asbaha hashiman, kitaamaka ile mimea iliyokuwa jana imenawiri sasa imekauka. Hashiman, imekauka, ishakwisha, imepinda, imekauka, imekuwa yabisa, ikakatika, ikaanguka chini. Mmea ukishakauka unaanguka. Ukishaanguka chini ule mmea sasa unakuja upepo unaubeba yale zile takataka. Ule mmea sasa umekuwa takataka, si mmea tena. Ukiuona chini kwenye ardhi ule mmea utasema hebu ondeni hii takataka. Jana ulikuwa ni mmea wa matunda, jana ulikuwa ni mmea wa nafaka, jana ulikuwa ni mmea ulikuwa unakupa riziki, leo umekauka pale chini, unasema hebu toeni hizi takataka hapa. Ndio mfano mwanadamu, jana ulikuwa una nguvu unatembea, mwangalieni fulani, mimi fulani, unajipiga kifua, mimi nani kama mimi. Leo ukishakufa hata jina lako aliko ambiwa leteni jeneza. Hakuna anayesema mleteni Muhammad hapa tumsalie, mleteni Ali hapa tumsalie, hebu leo mleteni Fatima. Leteni jeneza. Jamaa, taratibuni na jeneza bwana, sio taratibuni na yule aliyekufa pale. Jeneza, jina lako lishaondolewa, kwisha, ndio mwisho wako, ushamalizika. Hapa duniani huna tena thamani, kwisha. Sasa wewe ni kiumbe wa aina nyingine ya maisha, yanaitwa maisha ya barzakh. Hapa wewe humo tena. Na ndio maana yale mali yaliyokuwa yako jana sio yapo tena, ni mali ya watu wengine. Kama anavyotuambia mshairi, amwaluna lidhawi almirathi najma'uha wa duruna li kharabi dahri nabniha. Mali yetu tunayoikusanya hii, tunaikusanyia hii mali tunawakusanyia warithi wetu, sio sisi. Na nyumba tunazozijenga hizi zetu hapa duniani, li kharabi dahri, tunazijenga hizi nyumba lakini zinakwenda kumalizika. Sio nyumba za kudumu na milele, nyumba za kuja na kuondoka. Nyumba ambazo zitadumu za milele, nyumba ni nyumba ambazo Allah azza wa jalla ameziita ndani ya Qur'an dar al-qarar. Nyumba za kudumu milele ndio nyumba alizokusudia Allah subhanahu jalla wa ala fi kitabihi al-majid, nyumba za athabat na nyumba za maqar za kudumu milele. Kwa hivyo huu ni upepo wa pili unaitwa adhariyat, na faida yake ni kwamba ni upepo ambao unabeba takataka, unamsafirishia mwanadamu mazingira na shamba lake, na unabeba vumbi kadhalika, na unabeba zile particle za katika ardhi, zinabeba zinapelekwa. Na leo katika elimu ya mwanadamu amekuja kugundua kwamba upepo huu unafanya kazi ya kubeba mbegu kutoka kwenye mmea mmoja kupeleka kwenye mmea mwingine. Mwanadamu akaiita amalia hiyo amaliyatu at-talqih, Talqih birriyah, hizi riyah zinaitwa arriyahu lawaqih, ni pepo ambazo zinafanya kazi ya talqih za kuotesha mimea au kuzalisha mimea. Yani mbegu ya mmea wa kiume zinachukuliwa zinapelekwa na upepo, zinawekwa katika mbegu za mmea wa kike. Katika mimea pia kuna mmea wa kike na mmea wa kiume. Yamebainishwa haya ndani ya Qur'ani tukufu kadhalika. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn ithnayn, katika kila kitu Allah azza wa jalla ameumba zauji mbili, mume na mke, katika kila kitu. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ametukuka yule ambaye katika kila kitu ameumba mambo au vitu viwili viwili, mimma tunbitu al-ard, katika yale yanayooteshwa katika ardhi vimeumba viwili viwili. Hii ni ilmu atufundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya tatu ya upepo unaomfaa mwanadamu unaitwa arriyahu almuthirat. Arriyahu almuthirat ni ule upepo ambao unakuja Allah azza wa jalla anautuma kwa amri yake na kwa hikma yake jalla wa ala na mapenzi yake vile anavyotaka yeye subhana jalla wa ala, anaupa upepo amri subhanahu wa ta'ala, upepo uende uchukue mawingu yaliyoko pahala fulani, mawingu yale ya mvua yende yakapelekwe yale mawingu sehemu fulani ya ardhi hii, yapate kutoa yale maji yaliyoko katika yale mawingu. Hiyo kazi inafanywa na upepo unaitwa ariyah almuthirat. Kwa hivyo katika masala ya mvua kuna upepo aina mbili. Kuna ariyah almubashirat, kuna pepo ambazo zinakuja kwanza kutoa bishara. Yursilu riyaha bushran baina yaday rahmati. Kwanza kuna kuja upepo ambao unatupa bishara. Wale wajuzi wanasema huu upepo unaokuja ni upepo wa mvua. Washajua ule upepo, ile baridi iliyoko ndani ya ule upepo, na kuna wengine wanaweza kujua mpaka ile harufu. Wanajua wale wajuzi wanajua huu upepo ni upepo wa mvua. Haipiti siku mbili tatu kutakuja mvua. Huu upepo umekuja na mvua. Kwa hivyo ni bishara ya kwamba mvua ipo njiani inakuja. Alafu kuna upepo ambao sasa unapewa amri hasa ubebe kiwingu cha mvua, kipeleke pahala fulani, kiwingu kile chende kikateremshe maji. Wallahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban, fatuthiru sahaban, upepo ambao unaosukuma, unaopeleka mawingu. Mawingu ya mvua yanapelekwa na upepo kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa maana ya kwamba mawingu ya mvua yanaweza kuwa sehemu fulani, ile sehemu Allah azza wa jalla hakuiandikia ipate mvua. Kwa hivyo itatoka amri ya Allah azza wa jalla ipawe upepo, kwamba ewe upepo beba haya mawingu yapeleke sehemu fulani, sio hapa. Hapa yalipo hapastahiki kupata mvua, peleka sehemu nyingine. Mawingu yapeleke. Fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayit au faahyayna bihi ba'da mautiha. Yale mawingu yapelekwe mpaka katika ardhi anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala isiyokuwa na mvua, yapewe amri yale mawingu sasa, fungua milango yako, yale mawingu yaanze kutoa maji. Hii kazi inafanywa na upepo ambao unaitwa ariyah almuthirat. Huu ni mwito wa Allah subhanahu kumlingania mwanadamu kutaamali Qur'an, kutadabbari Qur'an na kutambua kwamba kila aliloliapia Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake kuna maslaha, ndani yake kuna ahamia, na ndani yake bila shaka mna manufaa yanayofungamana na mwanadamu mwenyewe. Kwa hivyo huu ni upepo unaofungamana ndani yake na umuhimu mkubwa na manufaa makubwa anayoyaona mwanadamu kupitia kwa upepo. Kwa hivyo kila upepo unapovuma na unapopiga, mwanadamu autizame upepo ule umekuja kwa manufaa gani, apate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake. Maana kuna aina nyingine ya upepo ambao unakuja kwa adhabu. Kuna aina nyingine ya upepo ambao unakuja kwa adhabu. Kwa hivyo si kila upepo unaopiga unakuja kwa neema, Bali kuna pepo ambazo zinakuja kwa adhab. Na sehemu hii ya pili tutaitaja katika Qur'ani tukufu bimashiati Allah ta'ala katika darsa ya kesho. Asallallahu alkarim bimannihi wa karamihi an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsanahu. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.